بسم الله الرحمن الرحيم.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo katika sehemu ya tatu ambayo ndio itakuwa insha Allahu Taala ndio sehemu ya mwisho katika mfululizo wa mada tunayoendelea nayo yenye unwan ya kaifa nusaitiru ala gharaizina, vipi tutazidhibiti shahawati zetu, kwa sababu kama namna tulivyoona mafanikio ya kihakika hapa duniani na kesho akhira, na maporomoko hapa duniani na kesho akhira yategemea jinsi tutakavyokuweza kuzidhibiti shahawati zetu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya almawa, atakaye kushindwa kuzidhibiti hisia zake, shahawati zake, huyu atakuwa makazi yake ni motoni. Ama yule atakayekufaulu na kujenga akhira yake, fa innal jannata hiya almawa. Sasa tulikuwa twaelezea ni mambo gani yatatusaidia, alawamil, katika kudhibiti shahawati zetu. Tukaeleza akili, elimu, dhamiri na malezi. Tulikomana katika kipande hiki cha nne. Cha tano, watuambia wanazuoni ni alqanun. Katika mapambano yake mwanadamu hapa duniani hawezi peke yake, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amempa zombo, pamoja na kwamba mwanadamu yule yule ana akili, ana elimu, ana dhamiri, ana fitra, lakini ni lazima kuwe kuna mkono wa nde, na mkono wa nde ndio tunauita ni mkono wa sharia, mkono wa kanuni. Na jamii haiwezi kutembea bila ya kanuni. Mbali na kuangalia matimbuko ya kanuni ile yatoka wapi, usharia wa kanuni ile wakubalika, lakini wataalamu wote wakubaliana kwamba jamii ya mwanadamu haiwezi kwenda bila ya kanuni. Hata katika baadhi ya hadithi amepokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema, ukipita kwenye mui, madhumuni ya hadithi yake, usiingie kama hakuna watu wawili, yani usiishi mahali pasipokuwa na watu wawili. Wa kwanza, mahali pasipokuwa na kiongozi, na mahala pasipokuwa na daktari, yani tabibu. Usiishi mahali kama hapo. Katika baadhi ya riwayati Zimesikilia mpaka baadhi ya Waislamu wamekosa kuzifahamu, wamekuja kuona kama ambao Uislamu washangilia utawala dhalimu. Na Uislamu haushangilii utawala dhalimu, bali Uislamu wakataza. Lakini baadhi ya hadithi zatuambia mtawala dhalimu ni bora kuliko kutokuwa na mtawala. Yani nataka kutuambia nini? Yani jamii inaoishi kwenye nidhamu ya kidhalimu, lakini kuna nidhamu, kuna serikali, kuna sharia, kuna kanuni, ni bora kuliko jamii inaoishi bila ya utawala, yani katika faudha. Na nafikiri leo maneno haya pengine mkiangalia katika maisha ya leo yamejitokeza wazi. Mfano, watu wote wakubaliana kwamba Siad Barre alikuwa ni mtawala dhalimu na ameua mpaka wanazuoni Somalia. Lakini leo Somalia isokuwa na nidhamu ya utawala, kila mtaa na kila barabara kuna mtawala wake, kuna na sheria zake. Na Somalia ya Siad Barre ipi ni bora? Yani mkawaulize wale wenyewe wanaoishi, msiangalie hawa washangiliao nyuma jihadi tu, wale walioko kwenye lile shimo la yale matatizo. Libya, Somalia ya kitambo, Gaddafi alikiambiwa ni dhalimu, lakini Libya leo imezopigwa zipande kila barabara na utawala wake. Na Libya ile iliyokuweko katika nidhamu ya Gaddafi dhalimu, ipi ni bora? Na ndio utakuta, sitaki kutoka kwenye mada, mara nyingi harakati za mapinduzi, harakati za mapinduzi, challenge kubwa si kupindua. Challenge kubwa ni nini mbadala baada ya nini ya kupindua. Na harakati nyingi za Kiislamu zimefeli kwenye swala la pili. Na baadhi ya viongozi wanaponyamaa kukataa kuleta mapinduzi, wakaja wakaonekana kwamba ni watu makhawafi, ni watu nini, huwa hofu yao haiko kwenye mapinduzi, hofu yao iko ni madha baada al-inqilab. Tushafanya mapinduzi, tushauondosha utawala dhalimu. Je, tuliofanya mapinduzi tuko na lengo moya? Tuko na mtazamo mmoya? Ama kila mtu husafiri safari yake? Turudi kwenye mada. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwepo kitu kinachoitwa nidhamu katika jamii, kanuni katika jamii, mbali na aina ya watawala wanaotawali tukubaliana nao ama hatukubaliana nao, lakini system ndio muhimu. Na ndio ile mara nyingi mpinge mtawala usivunde system. Haya maneno yataka fikra ya utulivu sana kuyafahamu. Mpinge mtawala lakini usivunde system ya utawala. Ukivunda system ya utawala, hata ukaja ukatawala wewe utashindwa kuendesha, kwa sababu ushaiondosha nini? System ya utawala. Na hapa ndipo mahala ambapo kidogo, ndugu zangu mtanisamehe leo nazungumza shahawati, lakini nataka nije mahala tunapopazengea kwetu, watu kuambia hakuna viongozi, system ya uongozi imevundwa. Na ndio utaona yoyote atakayekuya atashindwa kuendesha, kwa sababu hakuna amsikizao mtu. Kila mmoja hutembea kwa kitwa chake. Hii ndio nakusudia system. Tulikuwa na system, tulikuwa tuna nidhamu ndani ya family. Akinena mtu mmoja ndio ashazungumza kuhusu family mzima. Hiyo ndio nayokusudia system. Tulikuwa tuna wazee katika mitaa ambao wakishakuamua wao kushaamua mtaa mzima. Hiyo ndio nilikuwa naikusudia mimi system. Sisi tulikuwa tuna mashehe wakisikizwa, sisi tulikuwa kila aina taja. Hizi zote tumezivunda. Kisha tunataka mmoja, ule kiongozi anayekuja juu kama kitwa, si yeye anayeongoza, yeye anaongoza kupitia wale viongozi wa mashinani, kwa sababu yeye akiketi na watu 10, Katika mui, akishakukubaliana nao ndio mui mzima ushafanya nini? Ushakubaliana nao. Lakini leo simandia ule mwenye kunena, hata msikiti mmoja sharti uketi na kila mtu ukubaliane naye. Hata nyumba moja haitoshi wewe kukubaliana na baba, sharti uketi mpaka na kijana wa miaka 18 ukubaliane naye. Sasa hapa ndipo mahala ambapo sisi tumepakosa, tuenda kupatafuta kwa governor na kwa senator. Hizi zote ni kutezana shere. Na mimi huambia mara nyingi, tutabadilisha mara 100, hakubadiliki kitu maadamu hatujarudisha nini? System ya uongozi mashinani, kutoka chini, mdogo amjue mkubwa wake ni nini, asiyesoma ajue aliyesoma ni nani, wahakadha. Mtaani kujulikane wazee wenye busara na hikma ni nani. Leo paka baba na mama waweza kuingia kwenye nyumba, mwana wana wenu wameteta, ni mke na mume, na mkatoa uamuzi usisikilizwe. Sasa watarajia kadhi ataweza? Sasa tutamlaumu vipi kadhi sasa wakati huo? Ikiwa wewe baba wa kijana mwanamume na baba wa binti mumetoa uamuzi na haukusikizwa, kadhi afanye nini? Ndio hii system. Sasa moja katika inaosaidia jamii ya Kiislamu ni kuweko nini? Kanuni. Mfano leo tutukue mfano tu mdogo, bangi ni kitu ambacho hakikubaliki kisharia, ni haramu, yani ni muskirat. Na kwa bahati mzuri, manake nanena, manake kuna muskirati nyingi Kiislamu hazikubaliki, lakini sheria za serikali za kubali, kama tembo mfano. Lakini nimependa mfano wa bangi, na kwa bahati mzuri kanuni za kidola pia hazikubali hii. Sisi twaishi katika dola, hazihukumiwi na kanuni za Kiislamu hizi, zahukumiwa na kanuni za kuwekwa na watu. Lakini utaiona kanuni hii imesaidia kiasi kikubwa. Waweza kutasawar leo lau ilikuwa bangi ni kama tembo mfano katika serikali, maafa yake yangekuwa kiasi gani zaidi ya hapa? Sineni hakuna, iko, lakini lau ingekuwa ni free, na kama vile kunavyofunguliwa mabaa kwaweza kufunguliwa na maduka ya nini ya bangi, waweza kutasawar kungekuwa hali gani? Sasa utaona kanuni imetoa mchango mkubwa sana kulidhibiti. Naam, najua kuna mambo ya corruption tuyawate mbali. Mimi naizungumza kanuni itakayokutekelezwa bila ya nini? Bila ya corruption, yasaidia kiasi kikubwa. Sasa na hizi shahawati leo mara nyingi breki yake ni kanuni. Tutukue shahwa. Shahwa si lazima shahwa ya jinsi tu peke yake, ha? Ya kutamani mwanamke. Shahwa ni nyingi. Moja shahwa ya hasira, ghadhabu pia yaitwa nini? Shahwa. Leo utakuta mara nyingi mwanadamu aweza kukasirishwa akataka kufanya jambo kubwa sana la hatari, lakini ikamsimamia mbee. Utasikia serikali bwana, sheria, mimi ule leo ningalimpiga kisu, sikia namna hii vile alivyoniudhi, lakini basi tu bwana, uangalie wale vijana wangu na kwenda kufungwa miaka 10, 20, hiyo matatizo, niwatie watu wangu matatizoni. Haya yote ni utendi. Yani jawabu nini? Kanuni imesimama mbele yake. Kanuni ile imemsababisha yeye apige hisabu na adhibiti nini? Hasira zake. Sasa hapa waiona kanuni imeteza dauri kubwa katika kudhibiti nini? Shahwa za mtu. Kwa hivyo pana haja sana kuzitilia nguvu kanuni ambazo zachangia kujenga jamii, zachangia kudhibiti jamii na kuwabakisha watu katika kukontroli asilimia fulani shahawati zao, hasira zao, matamanio yao. Sita, arraqaba alijtimaiya, ulinzi wa kijamii. Ule wa kwanza alikuwa anauzungumza ni ulinzi wa kikanuni.
Kanuni ya tulinda tudhibiti shahawati zetu. Sasa naja kwenye ulinzi wa kijamii. Namaanisha nini nikizungumza ulinzi wa kijamii? Namaanisha mila, dasturi, ada, cheo, umaarufu. Hizi zote zina dauri. Na ndio mkitaka kuona leo, hata mtu akitaka kufanya la makosa kuhusu shahawati zake hafanyi paruanja kwenye jamii yake, ubidi azenge mahala afanye nini? Aisite. Na ndio utaona mtu akiweko kwenye mazingira ya jamii yake ni tofauti na mtu akiweko kwenye mazingira ya jamii somuyua katika kuwa na ujasiri wa kufanya maovu. Leo utaona baadhi ya watu wakiweko makwao, mathalan baadhi ya banati waweza kumuona amevaa ninja zote na gloves zote mpaka soksi, lakini kijana yule yule kesho pap amepata nafasi, imekwenda Ulaya, amekwenda almuhimu kwenye jamii ambayo hakuna amuyo wao, utaziona ninja zile na gloves zile alikuwa hakuna tena. Ni nini kilichomfanya mambo yale? Ni ule ulinzi wa kijamii. Watu watanena, watu wataniangusha thamani, watu wataniona mimi ni asi, watu wataniona mimi ni kadhaa. Sasa zile zote pia za kupa wewe kidogo utie break, hata kama nia si Mungu. Manake hapa huwa hakuna nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba mimi nimewata kufanya jambo hili kwa sababu watu watanena, kwa sababu cheo changu hakikubali, kwa sababu, endelea mpaka mwisho, zote zarudi kwa sababu ya jamii. Na hapa ndipo mtakuja kuona falsafa ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ambao ni tofauti na tabligh. Kuna misamiati kidogo Waislamu wamepotea. Kuna neno tabligh, kuutangaza Uislamu, ndio maana ya tabligh. Kuna na amru bil ma'rufi na annahyu anil munkar, kukataza mabaya na kuamrisha mema. Hizi ni nyadhifa mbili tofauti, na watu wanaofanya nyadhifa hizi wahitajika kuwa na qualification tofauti. Si kila mubaligh, si kila anayeamrisha mema na kukataza mabaya ni mubaligh. Sisi zote tumekuwa huzengu kwa tablighi. Tablighi ni kufahamisha Uislamu. Sikilizani vizuri, ni kuufahamisha nini? Uislamu. Ili uweze kuufahamisha Uislamu ni sharti uwe wewe wa ufahamu, yani ni sharti uwe mwanachuoni, yani ni sharti uwe alim. Na nikinena alim si masala ya mtu amehifadhi hadithi 10 na aya 10 na akajua kuzifasiri Kiswahili. Ama amri bil maarufi haitaki ilmu, yataka kitu kimoja tu. Ni Muislamu gani asoyua tembo ni haramu? Taka mwanachuoni? Hakuna mwanachuoni. Umemuona mwendani wako hunwa tembo, wewe ni jukumu lako umkanye, mwambie usinwe tembo ni haramu. Ni Muislamu gani ambaye hayui kuswali nini? Ni lazima. Kufunga ni lazima, kunena ukweli ni lazima. Umemuona mwendani wako ana upungufu kwenye mambo haya, ukamnasihi, ukamwamrisha kwa hikma, bwana nenda ukaswali, usifanye tabia hizi, hata kunena urongo. Hii ndio al-amru bil ma'ruf, haihitaji elimu. Na ndio utaona dalili zinazotuamrisha sisi Waislamu tuamrishane mema hazikuwa kusudia watu fulani, zimetanganya. Ni jukumu la kila Muislamu. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume asemaje? Man raa minkum munkara, man, yoyote atakayekuona katika nyinyi munkar, falyughayyiruhu biyadihi, na uondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fabilisani, ukishindwa kutumia mkono basi tumia nini? Ulimi. Fa in lam yastati' fa biqalbi, basi ukishindwa kwa ulimi, kwa hisia, utukie yani ule na hiyo ni adhaful iman, ndio daraja ya chini ya imani. Kwa hivyo masala ya kuamrishana mema ni jukumu la kila mtu, si jukumu la shekhe.
Na hapa ndipo pia tunataka tusimame kidogo katika jamii yetu. Tuna zile baadhi ya tabia, sitaki kunena ni mbaya, pengine ni malezi, lakini tunataka tuzione. Utakuta watu mtaani wao wenyewe wako pale mtaani, pale mtaani kuna tatizo, bataruka mtaa wende paka mtaa mwingine, wenda kumshtakia shekhe, bwana pale mtaani kumekuwa huvutwa bangi sana bwana. Sasa mfanye hiyo. Hayataki shekhe. Nyute mayua bangi ni haramu, nyute mayua bangi ni kitu kiovu, ni jukumu la kila mtu kukabiliana nayo ile. Naam, pale mtaani kuna tatizo la kurithi limetutatiza. Kuna mtu amekufa, ameata mama na kijana mwanamke na shangazi, na sisi husikia kijana mwanamke hamalizi wirathi sijui nini. Hapa ndipo mahala huenda kutafutwa nani? Msomi. Akaja akayatatua masala ya kifikihi ya wirathi mathalan. Sasa hapa pia twatanganya, ni jukumu la kila mtu. Amri bil ma'rufi wa nahi anil munkar ikifanya kazi, ndugu zangu, yachangia kiasi kikubwa kuwafanya watu wadhibiti matamanio yao. Haiondoshi, sineni huondosha. Lakini kuna watu huona jamii kuwa ni ya sawa, ni sharti iwe zero, hakuasiwi Mungu. Hakuna jamii hiyo katika dunia kwamba hakuasiwi. Naam, hufanywa kwa siri, hakuna onao, hufanywa mmoya mmoya, kuna nini. Uislamu kitu ambacho hautaki ni hatari kwa jamii, ni maasia kutoka dhahiri na yakakosa ile sisi tunaosema Kiswahili kukikisika, ikawa kila anayoyaona aona ni kitu cha kawaida. Pale ndipo tunapokuwa tumefika kwenye stage ya hatari. Inapokuwa mathalan kuna tembo katika jamii ni jambo la kawaida, hakuna tatizo, hapo ni hatari. Ndio utaona kwetu kuna baadhi ya zitu bado zivee nguo ya utisho, lakini kuna baadhi ya zitu zimekosa utisho. Ndio kisa kimoja rafiki yangu anitolea, na hapa nimewahi kukitoa. Sema kuna jamaa mmoja alikuwa na rafiki yake mwanamke wa kizungu. Rafiki yake, nafikiri umeshaelewa maana ya rafiki yake. Wamekwenda hoteli, wamekodisha chumba, wamelala usiku mzima chumbani, si mkewe. Wameamka, wameteremka pale hoteli, ukilala upewa na chai ya asubuhi ile breakfast. Wameteremka kwenye meza, wamewekewa chakula. Sasa pale hoteli ni hoteli za kizungu, wakaitewa nguruwe. Katika zile zitoletwa kulikuwa kuna pisi ya nini? Ya nyama ya nguruwe. Ule bwana sasa amuulize weta, hii ni nyama gani? Akamwambia hii ni nyama ya nguruwe. Shekhe alivyolipuka alipiga konde lile meza, sahani zikaruka huko kwa huko. Mwambia wewe hunijui mimi ni Muislamu? Mwambia nakujua, kwa nini umeniletea nyama ya nguruwe? Sa ile kitatusi bado anacho cha nini? Cha nyama ya nguruwe. Lakini ile kuingia kwenye rumu na mwanamke ambaye si mkewe akalala naye mpaka asubuhi, kwenye jamii ashakuwa ni mambo ya nini? Ya kawaida. Lakini nguruwe kwake ndio tatizo. Hii ni mfano mdogo nimewapa, na mwaweza kupata mifano kadha wa kadha. Tunayo leo. Tumejenga kitatusi kwa mambo fulani ambayo mara nyingine sineni ni sawa, si ya haramu, hayana uzito hivyo kuliko mambo mengine. Na mifano ni mingi ukiitaka leo. Utawaona watu kama hii jambo hili pia limenipata mimi. Siku moja tunatoka kuzika, tumeingia msikitini kuzika. Poleni zizitu kidogo, nataka muzione, zitatusaidia kufahamu hata yanayoendelea leo. Sasa wale waliofiwa ni katika watu hawakubali masala ya kuweta dhikri zile la ilaha illallah la ilaha, hawakubali wao, kunena ni bid'a. Maiti utukuliwa kimya, hakuna talqin.
Tulipotoka pale msikitini, maanake kumeingiwa msikitini kinyaa, hakuna Yasini, hakuna nini. Maiti imeadia, kumeswaliwa, tumechukua maiti tunaenda kumzika. Kuna bwana mmoja zikampanda sana, anaambia mimi mtu atuambie mapema kama maiti wake hatolewi la ilaha illallah, sisi tusie kuzika. Mkali na mtu mzima, siwezi kumwambia kitu pale, hanyamaa kinyami. Lakini sasa kuna hichi kitu nataka mkiangalie, hata wale wanenao na mimi ni mmoja ambao hunena maiti atukuliwe kwa dhikri ni sunna kwa imani yangu. Hata wale wanenao kutoa dhikri na talqini ipo, hunena ni sunna, wanene ni wajibu. Yani haimaanishi maiti akizikwa asitolewe dhikri itakuwa haikusihi. Naam, tukimzika bila ya kumuosha ni matatizo. Tukimzika bila ya kumkafini nini? Ni matatizo. Tukimzika bila ya kumswalia nini? Hizi ndio wajibati, sio? Lakini mengine itakuwa nini? Ni sunna. Sasa lakini katika haki za Muislamu kwa Muislamu, haki, ukizungumza haki yani nini? Wajibu ni kumzika akifa. Moja katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwendani wake, katika wajibu ambao watakaomfanyia Muislamu ni wakati akifa mfanye nini? Mumzike. Sasa wewe waata wajibu kwa sababu ya mtu ameata nini? Maona jamii inavyoundwa. Kiswa kingine nilitolewa na mmoja katika mashehe zetu kwa hai, Mwenyezi Mungu ampe afya, kwa mtu mzima. Alikuwa atoka maulidini siku moja, fungo sita unaoya. Alipokuwa huko ndiani akapambana na barobaro na hamasa sana, amejazwa hamasa kisawa sawa. Amwambia shekhe, watoka wapi? Amwambia mimi nitoka maulidini. Wewe pia usoma maulidi? Sababu yeye alikuwa madhhabi yake si mrengo yani, ni mshia yani. Na wewe pia usoma maulidi? Akamwambia kwani kuna shida gani? Akamwambia ni bid'a, maulidi haram. Shekhe akamwambia hili unalonikanya mimi, wanazuoni wako na wangu wamekhtalifiana. Kuna gurupu ngapi? Mbili. Kuna gurupu hunena hufaa, kuna gurupu hunena halifai. Mimi mmefuata hili linenalo hufaa, lakini hawa wanenao maulidi hufaa na hawa wanenao maulidi haifai. Wote wakubaliana mwanamume ni haramu kuvaa cheni ya dhahabu veo wewe shingoni. Sijui mnaelewa vizuri sana. Lakini yule jamaa utizie cheni ya nini? Ya dhahabu. Awambia wote hawa wapingao na waungao, ijmaa ya Waislamu wote kwamba yahrumu ala rajuli lubsu dhahabi wal harir, ni haramu kwa mwanamume kuvaa dhahabu au kuvaa nini? Hariri. Madhhabi yote ya Kiislamu yani na neno moja hilo. Sasa hapa ndipo mahala ninapotaka kuja kuifikisha fikra, nafikiri imefika. Wakati kunapokuzwa jambo kwenye jamii, na mashekhe na mimbar ndio zateza dauri kubwa kuwaonesha watu cha kutisha ni kipi na ambacho hakitishi ni kipi. Ndipo pale mtu huya kutakwa mwane uliza husoma maulidi ama hasomi maulidi? Sawa, lakini uvuta bangi kwake si tatizo. Huswali ama haswali kwake si tatizo. Inshallah awe ni muhuni wa kuzolewa kwa zibati, lakini mbetu huyu uko katika grupu la kusoma huyo, soma maulidi. Hii hufikishwa vipi watu hawa? Kwa kupoa zipimo za makosa wakati wa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Cha mwisho 7 na 8, namaliza khutba yangu leo na nataka kuhatimisha hii, tuangalie mada nyingine inshallah katika siku zitakazokuja. Iman. Katika kitu kinachomsaidia mtu kiasi kikubwa kudhibiti shahawati zake, matamanio yake, Ni jinsi anavyoijenga imani yake. Na hiki kipande cha saba kiko na pande mbili, ndio nikazifanya zinane. Imani aina mbili, kuna al-imanu al-aqli, kuna na al-imanu al-qalbi. Wamaanisha nini? Imani ya akili ni pale unapojikinaisha kama Muislamu, mfano kidalili, kimantiki, kifikra kwamba Mungu uko. Una imani gani kwamba Mungu uko? Nina dalili ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukazitoa dalili zako, ukaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Kwa nini? Na dalili moja, mbili, tatu. Naamini kuna siku ya nini? Ya kiyama, na tutafufuliwa sisi. Kwa nini waamini hivyo? Nina dalili moja, mbili, tatu. Hii tunaita al-imanu al-aqli, ambayo ndio stage ya kwanza ya imani anayotaka awe nayo Muislamu. Uwe na dalili unachokiamini, na Uislamu wakataa kuamini mambo haya kwa kufuata. Hautaki mantiki ya inna wajadna abaana, haitaki mantiki mimi nimezaliwa nimeona nyumbani. Jenga imani yako mwenyewe binafsi kwa dalili za kadri ya akili yako. Watu wengine watakwambia ustadhi, lakini hayo ni masala yataka falsafa, sijui yataka mantiki, sijui yataka nini. Dalili za kuthibitisha Mwenyezi Mungu ziko kwenye zanda za mikono yetu, hata kwa asiyesoma. Wa ila lau ingekuwa ni kwa aliyesoma peke yake, basi Mwenyezi Mungu hatakwenda kuwaadhibu wasiosoma kwa sababu hawakumwamini. Nitawapa dalili mbili. Moya, ule mbadui alikuwa akitunga ngamia, hakwenda nasari, hakwenda chuoni, uko majangwani mwenyewe utunga ngamia, akapambana na jamaa, akamuuliza, wewe muamini Mungu? Akamwambia naam, mimi naamini Mungu. Mbadui aulizwa, una dalili gani ya kumwamini Mungu? Mbadui akajibu, sikilizani maneno yake, hakuna philosophy, hakuna mantiki, hakuna nini. Akawaambia, albaratu tadullu ala albair wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fahal samaun dhatu abrajin wa ardhun dhatu fijajin ama yadullani ala samii albasir. Amwambia, mimi nikitembea kwenye hili jangwa nikiona nyayo, hujua kuna wanyama wamefanya nini, wamepita, ama kuna nyayo, kuna mtu. Ukiona zile nyayo za kutembea kwenye mtanga utaona hapa kuna watu wamefanya nini, wamepita. Nikiona choo, ajallakumullah, albara ni choo cha ngamia. Umeona mlima wa choo, utanena hii kuna ngamia amekwenda haja hapa. Kisha amwambia, hizi mbingu zenye nyota na ardhi yenye mipasuko hazitoshi kukuthibitisha kuna aliyeumba? Ikiwa choo cha kuthibitishia wewe kuna ngamia, na ikiwa sati za nyayo za kuthibitishia wewe kuna aliyefanya nini, aliyepita. Mambo madogo sana. Angalia haya maumbile yamekuwa tu haya. Siangalia hii dalili yatoka kwenye fitra, yatoka kwenye maumbile, na ametumia zitu anazoishi nazo, hakutumia mambo mingi, amemtumia ngamia na jangwa, bas anaziona yeye kumthibitisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama mwingine kizere huko ndani ya nyumba hupaza, anale jiwe, sisi wankuwa kiwe cha kupazia kile cha kuzungusha kile, sio mwakielewa, sio? Katikati kina tundu ile ukitia kama ni kunde ni pojo, ukizungusha ukifanya nini, ukipaza. Jamaa akamuuliza, mraatun ajuza, wamwamini Mwenyezi Mungu wewe? Akamwambia naam, namuamini. Akamwambia kwa dalili gani? Akamwambia kwa jiwe langu hili. Vipi? Akamwambia nikilizungusha huzunguka, nikiliwata hufanya nini? Kusimama. Subhanallah. Jamaa, hizi dalili wanazozitoa hao wazee ni mzito sana. Hii ya mama ndio dalili aloitengeneza Ibn Sina inayoitwa Burhanul Haraka, akaiunda kifilosofi yaitwa Burhanul Haraka, kwamba movement yoyote haraka lazima iwe na nini?
Mzalishaji wa ile haraka. Ndio hata mwenyewe Ibn Sina ajiitaje burhanul haraka. Huu ulimwengu wote uko kwenye haraka, watembea. Ni nani anauzungusha? Wewe ukiliona parapela uzunguka kwenye boti, limezungushwa na nini? Kuna power imezungusha pale ndani. Sasa niambie, utakuwa utaifasiri kimechanism hayo, utakuwa ni tafsiri yako. Sasa hii haraka leo iliyoko ulimwenguni yote hii, ardhi yatembea zawea, wa kullun fi falakin yasbahun, man yuharrikuha. Hii tunaiita ni imanul aqli, lakini imani hii ndugu zangu haitoshi peke yake, mpaka uongeze sasa kiungo cha saba inaitwa al-imanul qalbi. Baada ya kukiamini kitu kidalili, imani ile ni lazima uigurishe kutoka kwenye moyo, kutoka kwenye akili uipeke kwenye moyo. Hapa ndipo leo tuko na tofauti. Kuna watu nyuma elimu zao zilikuwa ni chache sana, lakini walikuwa na athari kubwa katika maisha, kwa sababu ile elimu yao na ile akili yao ilitangamana na moyo wao. Ndio utakuta mimi huambia kila siku wale walimu wa zuo wakisomesha Qur'ani nyuma huko hawakuwa na elimu kubwa hiyo, licha kulinganisha na leo, hata kulinganisha na pale zamani. Na pengine baadhi yetu tukawaambia hawa hawana elimu, walikuwa ni Qur'ani na risala na safina. Lakini walipokuwa waifanya ile kazi kwa moyo wao, sio kwa elimu yao, angaliani matunda yao katika jamii, waangalieni walivyoweza kulelea katika jamii kwa kile kichache. Leo tuna profesa, tuna dokta, tuna sijui yao yao. Kitu gani kimefanyika? Ile tunaita ni al-imanul qalbi, na ndio utakuta katika dua tunayoiomba. Nimalize khutba yangu nisiwaweke sana. Mwezi wa Ramadhani watu waiomba sana hii katika maladaku, saa za maladaku inayoitwa dua Abil Hamzati Athamali. Imam Zainul Abidin amkhutubu Mwenyezi Mungu amwambia, Allahumma inni as'aluka imanan tubashiru bihi qalbi. Sikizeni hichi kipande. Allahumma inni as'aluka imanan. Imanan siku zote iko wapi? Kwenye akili, kwa dalili. Lakini amwambia mimi sitaki hiyo peke yake, nataka ikisha kujengwa kwenye akili iteremke ije wapi? Tubashiru bihi qalbi, iguse moyo wangu. Hadithi nyingine ya Imam Ja'far Sadiq alayhi salam asema, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu. Haitoshi kuwa imani ya mtu kiakili mpaka imani ile ilingane sawa na nini? Na moyo, hawa yako, mahaba yako, hisia zako zote itembee na imani ile. Pale ndipo wewe huwa tayari kujitolea. Waila leo utamkuta mtu kithiori, kiimani, aweza kukuanalizia kila kitu na mambo haya ni kadhaa ni kadhaa, ikiadia wakati wa utekelezaji utamzengea humuoni, pamoja na kwamba yeye kithiori ana fikra kubwa kuhusu jambo lile, lakini masala yale hayajangia kwenye imani yake. Vipi imani huteremshwa kwenye moyo? Najua nyote mtangoja suala hili. Kwenye akili huingizwa vipi? Kwa dalili nimewaonesha. Sawa, ishaingia kwenye akili, tushaamini Mungu, tushaamini mtumi, tushaamini qiyam, tutaiteremsha vipi kwenye moyo? Wakati unapoifanyia kazi taratibu, ndio hizi ibada moja katika kazi zake. Kila unapotekeleza ibada zako, swala yako kwa khushui na khudhui na nini, ndivyo kwa kadiri unavyoitoa sasa imani kwenye akili yako kuiteremsha kwenye nini? Kwenye moyo kidogo kidogo. Vipi kuboresha mapenzi? Ndio siku zinazokuya hizi. Nataka kumalizia hapa, tunazotoka na tunazokwenda. Twamaliza mfungo 5, twaingia mfungo 6 insha Allah taala, ambao mwisho wa mfungo 5 na mfungo 6 ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa Mtume Muhammad ni wa miezi yote, lakini kila kitu kina siku zake. Kama Qur'ani, Ramadhani ndio huwa mwezi wake, pamoja na kwamba Qur'ani ni kitabu cha miezi yote.
Kwa baadhi ya riwaya Mtume alikufa tarehe 28 mwezi wa mfungo 5, ambao ndio inaotegemewa zaidi na riwaya za Ahlul Bait. Baadhi ya riwaya za kitarikhi zatuambia ni tarehe 10 na, yani siku ile alozaliwa ndio siku alokufa, mfungo 6. Hizi ni ikhtilafat, hazitupunguzii kitu sisi maadamu tuko mbele ya personality kubwa kama hii. Kumwamini Mtume haitoshi ndugu zangu. Mwenyewe ametuambia, sitaki imani yenu peke yake kavu, ni uyamkuwa al-imanu al-jamid, imani kavu. Mimi nataka imani imepakwa juu krimu ya mahaba. Ndio ile la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hawezi kuamini mmoja wenu kana mimi amini tu Mtume Muhammad, haitoshi mpaka umpende. Kivipi? Kushinda babako na mamako na mwano na mali yako na kila kitu chako. Yani iwe katika orodha ya mapenzi yako mwanzo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa sisi tunapoweza kuboresha imani hizi, tukaitanganisha imani na mahaba, tukaingiza moyoni, ni moja itatusaidia kiasi kikubwa kudhibiti shahawati zetu. Nihatimishe na kisa cha Mraatu Firaun. Mraatu Firaun alikuwa katika nyumba ina kila aina ya starehe, ndugu zangu. Na nikinena Mraatu Firaun ni mkewe Firaun. Na Firaun nyote mwamuelewa ni mfalume, mfalume super power. Matarajia mkewe ana starehe gani? Mke anayempenda. Mwanamke huyu kwa sababu alikuwa na imani iliyoingia ndani ya moyo wake, aliweza kudhibiti matamanio yake ndani ya nyumba ile, asiweze kabisa kupotezwa na mali yote yalikuwa ndani ya nyumba ile. Mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali. E Mola wangu, nakuomba nijengea na mimi nyumba peponi kwako, na uniokoe na mimi na Firauni na mambo yake. Yani hizi starehe zilizoko kwa Firauni na haya majumba kwangu mimi ni adhabu, na kuomba uniokoe. Kwa mtazamo wake aziona zile nini? Si starehe zile, ni adhabu. Ndio amwambia Rabbi ibni li baitan indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tumeweza kuyafahamu mambo haya manane, na ni mambo ambayo yataka kila mtu ayaweke kwenye barnamiji ya maisha yake, kuyaboreshe moya baada ya moya, na kuangalia vipi tutaweza kudhibiti nafsi yetu na shahawati zetu, kwa sababu mafanikio na maporomoko yako hapo. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin.